Kapu la mama, kapu la mama 2020, kapu la mama nyota ya matumaini. Kapu la mama linakuja hilo, kapu la mama, kapu la mama. Kamoja tu basi tuchukue kwa pamoja vibubu bahasha money box kwa pamoja. Kapu la mama 100 200, kapu la mama. Kapu la mama, kapu la mama 220 nyota ya matumaini, kapu la mama. Kapu la mama, kapu la mama hilo. Kapu la mama limekuja hilo 220 nyota matumaini, kapu la mama. Kapu la mama, kapu la mama, kapu la mama ndio hilo limefika, nyota ya matumaini 220 hiyo.
Hebu tuonje kaka.
Afadhali hata nimekuona, maana nilikuwa na hamu na karanga kweli kweli.
Nataka muonje karanga.
Ndio.
Mimi siuzi karanga.
Unauza nini?
Hapana, siuzi chochote. Hili linaitwa kapu la mama.
Kapu la mama?
Ndio.
Ma. Ili kapu la mama hilo hilo nalolijua mimi.
Sio jingine kama hujakosea, kapu la mama 2020 nyota ya matumaini.
Ni nini iko?
Kapu la mama. Kapu la mama ni kampeni ya kuiwezesha Radio Maria Tanzania ambapo hufanyika kila mwaka mwezi wa 10. Kwa nini tunaiwezesha Radio Maria Tanzania? Radio Maria Tanzania si radio ya kibiashara. Hivyo basi mimi na wewe tunaunganika kuweza kuiwezesha radio na wengine waweze kuisikia na wasikie neno la Mungu na uinjilishaji usonge mbele. Na hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kuiwezesha radio hii. Na kwa mwaka huu tutapowezesha radio hii mwezi huu wa 10, tunawezesha kutafuta malengo ya shilingi milioni 750.
Milioni 750?
Ndiyo.
Yaani yote hiyo.
Hapana. Waweza ukaona ni kubwa sana, lakini kumbe tunawezesha kidogo kidogo. Wewe utapotoa 200, yule atatoa 1000, huyu atatoa 500, tayari inawezesha zaidi, na mwingine akatoa 5000, mwingine 10,000 na wengine 100,000. Tunapata sote kwa pamoja Tanzania nzima. Na tutakapowezesha mwaka huu kupata shilingi milioni 750, itatuwezesha kwa kipindi hiki cha kampeni ya mwezi wa 10 mpaka 11 kuweza kufungua vituo vipya na masafa mapya kwa mikoa 6, ambapo ni Geita, Tabora, Shinyanga, Musoma, Kigoma pamoja na Tanga. Yote kwa pamoja ni sisi tunaweza kuwezesha hayo yote.
Kwa hiyo nikitaka kuwezesha, nawezeshaje?
Aha. Basi hiyo ni rahisi sana kuweza kuiwezesha Radio Maria Tanzania. Ndio maana leo nikaja na kapu la mama. Ndani ya kapu la mama ninavyo vitu vya kukuwezesha wewe kuweza kuwezesha Radio Maria Tanzania. Nianze na cha kwanza ambapo hapa ninacho kibubu. Hiki ni kibubu ambapo kwa kutumia kibubu hiki basi unapokuwa nyumbani unachukua kibubu hiki unaweka kidogo kidogo ndani ya kibubu hiki, na pindi kibubu hiki kitapoweza kujaa, basi waweza kuwasiliana na Radio Maria Tanzania kwa wawakilishi wa mkoa wowote ambao wapo Tanzania hii, naye atakuja nyumbani kwako na kufungua kibubu hiki na kuchukua kiasi kilichopo. Hakika mama atapokea maombi yako unapozidi kukitunza kibubu hiki. Lakini pia njia ya pili ambayo napenda kuwashirikisha hapa ni njia ya bahasha, ndio kapu la mama leo imebeba njia hii. Basi utapoweka kiasi chochote katika bahasha hii, usisahau kuweka maombi yako, kwani wanautume wanapokuja kuchukua bahasha hii watachukua kiasi cha kuwezesha redio, lakini pia wataichukua bahasha na maombi yake, na bahasha zote hukusanywa Tanzania na kuwekwa chini ya groto la Mama Bikira Maria pale makao makuu Mikocheni, Dar es Salaam. Na baada ya muda basi hufanyika misa maalum ya kuombea maombi yote yaliyokuwepo katika bahasha hizi. Na baada ya misa hiyo takatifu ya kuombea maombi ndani ya bahasha, bahasha zote na maombi yake huchoma moto, ikiwa ni ishara ya maombi yetu na sala zetu zipae juu kama moshi wa ubani.
Jambo la heri kweli kweli.
Umeona ilivyokuwa rahisi?
Sana.
Ehe. Sasa hiyo ilikuwa ni njia ya bahasha, lakini pia ni kupitishe kidogo katika njia yetu nyingine ambapo hii tunaiita ni money box. Hii money box hufungwa maparokiani, na inapofungwa maparokiani basi muumini yoyote na mwenye mapenzi mema anaruhusiwa kuja kuweka chochote kidogo katika money box hii. Na baada ya muda basi wanautume wa Radio Maria huenda na kuifungua money box hii na kuchukua kiasi kilichokopo humu, na tunaamini mama atawabariki wote watakaochangia kupitia money box. Sasa niwaelekeze njia nyingine ambayo ni rahisi sana. Kabla sijahitaja njia hii, yoyote mwenye simu kwanza aniazime. Asante sana. Basi njia hii tunaiita njia ya simu, ambapo kwa jina jingine tunaiita 100 200, njia ile ya simu. Kwa kutumia 100 200 ni rahisi sana.
Waweza kuiwezesha Radio Maria Tanzania kupitia M-Pesa, Halo Pesa, Tigo Pesa na Airtel Money. Kupitia mitandao hiyo basi waweza kuwezesha Radio Maria Tanzania kwa kuweka namba ya kampuni ambayo ni 100 200. Na baada ya kuweka namba ya kampuni basi utapofuata maelekezo yale vizuri utahitajika kuweka kumbukumbu namba ya malipo, ambapo kumbukumbu namba ya malipo ni namba ya mkoa wako. Na kwa mimi ambaye nipo Dar es Salaam, jimbo kuu Katoliki, namba yangu ya kampuni ni namba 1. Yategemea wewe uko wapi. Basi hizo ndio njia za kuiwezesha Radio Maria Tanzania. Ni rahisi sana kulijaza kapu la mama.
Mambo haya. Kumbe mambo yanakuwa na kukumbuka utamu Radio Maria huko.
Yeah.
Mimi siwezi kupita na nipatie bahasha.
Aha, basi ni vizuri sana kwa kuwa mmenielewa na kwa pamoja tunaenda kuanza kuwezesha kapu la mama. Wewe wahitaji bahasha hapo?
Mimi naomba kibubu nioneka kidogo kidogo, maana
Ah, wewe unataka uone unamwekea mama kidogo kidogo. Basi chukua kibubu hiki.
kidogo kidogo kwa kweli.
Aha.
Sasa kwa sababu huyu amechukua bahasa hiyo, yule amechukua kibubu, mimi nataka money box hilo.
Eh. Ah!
Hilo
Sasa ndugu yangu Money box, nimekwambia hizi tunafunga parokiani.
Sasa mimi sinafunga ndani kwangu, kila mtu akija anaweka.
Ah. Ah.
Anakuja anaweka, mgeni anaweka.
Wewe mbona wewe kwani wa wapi wewe? Mbona kwa hujaelewa maelezo tu?
Mimi wanitwala huko Mbekenyela huko.
Ah. Sasa wewe kama unatokea kule Mtwara, sijui Mbikinyela, sijui wapi huko, wewe waweza tumia njia ya simu ile 100 200, kumbukumbu namba pale ya Mtwara weka namba 3.
Kwa kumbe Mtwara huko nikiwa mahuta naweka namba 3 hapo.
Kabisa.
Mambo yote yanakuwa kila kitu.
Ndio.
Basi mimi nitakukuta mimi, nitaombea na njomba na ndembo, yani tutafanya mambo yote, lazima tuweke kapu hilo.
Ah, inakuwa vizuri sana na mama anafurahi.
Na unatakiwa kwenye simu humo uweke shilingi ngapi?
Chochote.
Hata 200.
Hata 100.
Kweli kapu la mama ndo mpango mzima.
Sasa ngoja nikuongezee, chukua na hii bahasha uweze kuiwezesha Radio Maria Tanzania kwa kupitia bahasha.
Bahasha hii.
Lakini kwa kuwa nimekuja na ofa, nina ofa mbalimbali, na wewe pia chukua kibubu hiki.
Na kibubu
Niwape ofa wote kwa pamoja. Na wewe pia chukua kibubu hiki, sote tunaenda kuwezesha Radio Maria.
mtoto bahasa.
Sijapata bahasha.
Aha, na wewe chukua hii bahasha. Ni muhimu sana. Basi bahasha hizo nimewapatia kila mmoja na tutarudisha bahasha zetu maparokiani. Sawa?
Kupalokia huko.
Kila mmoja na parokia yake, rudisha huko. Zitapokelewa huko na zitafika Radio Maria Tanzania.
Kapu la mama mwaka huu lazima lijae.
Ah!
Tutalijaza.
Kauli mbiu yetu tukumbushane, ya kapu la mama. Kapu la mama 2020, nyota ya matumaini.
Nyota ya matumaini.
Kapu la mama kapu, hilo kapu la mama, 20 kapu, nyota ya matumaini. Kapu la mama kapu, hilo kapu la mama, 20 kapu, nyota ya matumaini. Kapu la mama kapu,